Hapa ni Mfaranyaki, manispaa ya Songea, katika mkoa huu wa Ruvuma. Ikumbukwe kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iko hapa kwa ajili ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, daftari ambalo uboreshaji wake unakwenda kuanza tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 na kumalizika tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2025 kwa muda wa siku 7. Vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Tuko hapa na tulitembelea makumbusho ya vita vya Majimaji hapa mkoani Ruvuma na tumejionea hali halisi machifu wale ambao wamenyongwa, machifu 66 walionyongwa na Wajerumani. Lengo ni kukueleza kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatembelea katika mkoa huu wa Ruvuma katika maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tusikie maoni ya wananchi wa mkoa huu wa Ruvuma, wanazungumziaje juu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa jina naitwa Mustafa Shaibu Mlaponi, ni mkazi wa Songea mjini. Kabla ya kuishi hapa nilikuwa naishi Morogoro. Kwa taarifa za kujiandikisha daftari la kudumu la kupiga kura, nilikuwa natumia daftari la Morogoro mjini. Ile kwa sasa niko hapa Ifakara, niko hapa Songea mjini. Kwa hiyo natamani ile nani kitabu changu cha kupiga kura niboreshewe ili niwe mpiga kura wa kata hii na wilaya hii, naona ili niweze kupiga kura kwa hakika zaidi niwachagua viongozi wa serikali za jimbo na rais. Kwa hiyo serikali naipongeza kwa jambo hili kutuletea ili tuweze tujitokeze kwa wingi, tuweze kujiandikisha kwa kutosha sana kwenye daftari la kudumu la kupiga kura.
Majina naitwa Saidi Mohamed Rashid. Mimi ni mwananchi wa mkoa wa Ruvuma, manispaa ya Songea, katika kata ya Bomba Mbili. Naam. Binafsi nimelipokea positive sana hili zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura, kwa sababu kama mimi nilipoteza waleti yenye vitambulisho vyote. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vilipotea ni kadi yangu ya kupigia kura. Kwa hiyo mimi binafsi nalichukulia hili zoezi kwa uzito sana, kwa sababu naamini nikipata kadi itaniwezesha kufanya zoezi langu la kuchagua kiongozi ninayemtaka. Na huwezi kuwa na uongozi bora kama hujaenda kufanya uchaguzi na kuchagua kiongozi unayemtaka. Kwa hiyo mimi binafsi nalichukulia hili zoezi kwa uzito sana. Na sio tu hivyo, na washauri vijana wenzangu pamoja na ubize waliokuwa nao kutafuta hela ili maisha yaweze kwenda, ni washauri sana waweze kujiandikisha, kujitokeza kwanza, waweze kujiandikisha kupata vitambulisho vya kupigia kura ili mwakani inshallah waweze kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Kwa majina naitwa Zura Protas Wela, ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma. Kwa kupokea zoezi hilo tunashukuru ndugu waheshimiwa kwa kutuwezesha, ila nawakumbusha wenzangu wasiokuwa na kitambulisho, mimi ninacho, waweze kusogea kwenye tukio la zoezi pale, tuweze kufanikisha kupata kadi za kupigia kura, tupate kiongozi mzuri tunayemhitaji. Wana mama wenzangu nawakaribisha, karibu sana, tuwe pamoja yani. Tuwe kama mama mmoja wote, tuendelee na zoezi moja la kumchagua kiongozi tunaowataka viongozi. Ndio hivi.
Ninaitwa Rashidi Omari kutoka kata ya Ruvuma. Nashukuru sana kwa taarifa kama hiyo, kwa sababu baadhi ya vijana wengi sana tuko bize sana na katika harakati ya kutafuta pesa. Kwa hiyo inapokuja taarifa kama hii inatakiwa kutukumbusha tujitahidi kuwa na kitambulisho cha upigaji wa kura kwa wachagua viongozi ambao tunawataka. Nashukuru sana kwa viongozi kwa kuja kutukumbusha katika muamala kama huo. Kwa mimi mwenyewe binafsi yangu nitajitahidi kutembelea katika vituo vya kwenda kupata kitambulisho cha kupigia kura ili niweze kumchagua kiongozi ambaye ninayemtaka. Ninawaomba vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi sana kuweza kuwa na vitambulisho vya kupigia kura, vina faida nyingi sana. Kwa hiyo tujitahidi, tujiache kuwa bize kazi ya kulalamika tu, maisha magumu. Tunapokuwa na vitambulisho tunakuwa tuna fursa ya kuweza kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye tunamhitaji sisi kama sisi wananchi wa Tanzania.
Jina langu Ali Faridi Madebe na kaa Lisaboni. Nashukuru sana kwa nyinyi kututembelea, kutupa mwongozo wa uchaguzi. Ni mzuri mtu ukiwa na kitambulisho chako Ni kizuri, kitakusaidia kwa kila hali. Sawa. Na ninatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tujitahidi kujiandikisha kupiga kura. Ndio ukishapiga kura ina maana ndio wewe ni Mtanzania halisi. Sawa.
Kama ulivyowasikia baadhi tu ya wakazi wa manispaa ya Songea katika mkoa huu wa Ruvuma wakielezea namna ambavyo walivyojiandaa kupokea zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Huu ni mtaa wa Majengo hapa manispaa ya Songea. Tutaendelea kuwaletea zaidi kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linakwenda kuanza tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 na kumalizika tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Kumbuka, kujiandikisha kuwampigakuranimsingiwauchaguzibora. Kutoka hapa manispaa ya Songea, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.